Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa tumepata taarifa kwamba watu 7 wamefariki dunia kwenye ajali iliyotokea usiku wa kuamkia tarehe 22 Juni mwaka 2021 maeneo ya Nanenane mkoani Morogoro, na kuhusisha magari matatu ambayo ni basi dogo aina ya Toyota Coaster, lori na gari ndogo aina ya Toyota Cresta. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amesema kwamba chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa Coaster kutaka kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Sasa Global TV tumefanya mahojiano kwa njia ya simu na kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu ili aweze kuthibitisha na kutoa maelezo juu ya ajali hii.
Hello?
Habari kamanda.
Oh, salama.
Mimi ni Timothy Malyi wa Global TV.
Ndio, habari za Global TV.
Salama, habari za Morogoro?
Salama.
Sawa, tumepata taarifa za ajali ambayo imetokea maeneo ya Nanenane. Sasa nimekupigia ili uweze kuthibitisha tukio hili.
Na ni kweli kwamba majira ya saa 5 usiku, kwa maana usiku wa kuamkia leo, imetokea ajali mbaya maeneo ya Nanenane Oilcom, ukiwa unakaribia stendi yetu kubwa ya Msamvu.
Ndio. Ndio.
Ajali ambayo imehusisha magari matatu. Gari la aina ya Toyota Coaster namba T 689 BUK, hili lilikuwa limetoka Dar es Salaam kupita hapa Morogoro kwenda Mbeya. Ni magari ambayo lilikuwa limeweka mashada ya maua kuashiria kwamba aidha limebeba waombolezaji kwenda msibani au limebeba miili ya marehemu, lakini kumbe haikuwa hivyo, kwa sababu tumekuja kubaini kwamba alikuwa na mwili wa marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa ni udanganyifu tu kuweza kudanganya kwamba linakwenda kwenye masuala ya msiba. Kwa hiyo lilipo dereva wa hili gari alipofika maeneo haya ya Nanenane aliyapita magari mengine kwa maana ya kuovertake bila kuchukua tahadhari, na akiovertake akiwa katika mwendo mkali, mbele aliona kulikuwa na lori linakuja.
Ndio.
Kwa hiyo akajaribu kurudi kwenye uelekeo wake, na alivyorudi kwenye uelekeo wake kwa sababu ya mwendo mkali akaligonga gari dogo aina ya Toyota Cresta namba T 563 ASA, na baada ya kuligonga hilo gari kwa nyuma, basi hiyo Toyota Coaster ilipoteza mwelekeo na kuhama kutoka kushoto kwenda kulia, ndipo ilipoenda kugongana na lori aina ya Howo na kampuni ya Dangote yenye usajili namba T 658 EJZ.
Ndio.
Na kutokana na ule mwendo kwa kweli madhara yalikuwa ni makubwa. Watu watano walipoteza maisha pale pale kwenye eneo la tukio, kwa maana ya wanaume watatu na wanawake wawili. Kwa hiyo tulipofika kwenye eneo la tukio, kazi ya kwanza ilikuwa ni ya uokozi, kuhakikisha kwamba tunawachukua majeruhi haraka na kuwakimbiza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kushughulikia eneo la tukio, tulipokwenda hospitalini tukabaini pia kwamba watu wawili walikuwa na wenyewe katika wale majeruhi walikuwa wamepoteza maisha. Kwa hiyo kufanya idadi ya waliopoteza maisha katika tukio hili kufikia watu 7, kwa maana ya wanaume 4 na wanawake 3. Kwa hiyo kwa ujumla wake majeruhi katika magari yote haya matatu, jumla ya majeruhi ni 24, na kati ya hao majeruhi 24, 17 hali zao zilikuwa nzuri, walikuwa wanaendelea tu na matibabu ya kawaida, lakini majeruhi wengine 7 hali zao ndio zilikuwa zinahitaji matibabu makubwa. Kwa hiyo huduma ya matibabu inaendelea ili kuhakikisha kwamba basi wanarudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo hiyo hali halisi ya tukio lililotokea, ambalo ni kweli ni tukio la kusikitisha sana.
Ndio.
Matukio kama haya yatakuwa nayo muda mrefu, na ni kwa magari haya ambayo yamekuwa yakisafiri usiku, kwa maana kwamba kudanganya kwamba wamebeba miili ya marehemu au wanakwenda katika masuala ya msiba, wakati sio hivyo.
Sasa afande,
Kwa hiyo mimi nitumie, ndio
ulisema kwamba walilaghai kwamba wamebeba waombolezaji au wamebeba mwili wa marehemu ndani. Sasa walikuwa wamebeba nini? Mlibaini kwamba wamebeba nini ndani?
ni abiria tu wa kawaida tu, ni abiria tu wa kawaida, na wengi huwa ni hao wafanyabiashara hawa wanaotoka Mbeya wanakuja wanafanya biashara hapa, kwa maana waondoke na hizi gari usiku wafike wafanye biashara, wengine warudi. Kwa hiyo ilikuwa ni wafanyabiashara tu na abiria wengine wa kawaida tu.
Na unadhani kwamba lengo lao ni nini hasa? Kwa nini wanadanganya kwamba wamebeba mwili wa marehemu au maombolezaji? Nini hasa lengo lao?
Kwa sababu mabarabarani tunafanya ukaguzi, kwa maana tunaweka askari wetu kwa ajili ya doria ili kuhakikisha kwamba magari yote yanayopita basi madereva wanaovunja sheria wanachukuliwa hatua. Kwa Mashada nani kuweza kudanganya askari wetu kwamba amebeba misiba na au na waombolezaji.
Sawa. Sasa kwenye matukio kama hayo mara nyingi tunasikia kwamba dereva anakuwa amekimbia eneo la tukio. Vipi kuhusu ajali hiyo? Dereva mmempata?
Katika tukio hili kwa sababu ilikuwa ni usiku, Ilikuwa ni usiku na sisi jukumu letu kubwa la kwanza lilikuwa ni kuokoa kwa maana ya wale majeruhi ili wawahi wakapate matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo bado hatukuweza kutambua kama hawa madereva ni kati ya wale waliopoteza maisha au ni kati ya wale waliojeruhiwa. Kwa hiyo asubuhi hii ndio tutaingia katika masuala ya utambuzi ili tuweze kuwabaini madereva, hasa huyu dereva wa hii Toyota Coaster ambaye amekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali hii, ili kama yuko mzima basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Sawa, walioathirika ni abiria wa kwenye Coaster tu au na kwenye magari mengine?
Waathirika wakubwa zaidi ni kwenye hii gari ya Coaster ambayo kwa kweli kiangalia imeharibika sana, imepata uharibifu mkubwa sana, lakini vile vile hata kwenye lori wale waliokuwa wamekaa mbele pale, kwa sababu pia uharibifu ni mkubwa sana. Lakini hii aina ya Toyota Cresta yenyewe imegongwa kwa nyuma tu, kwa hiyo inawezekana mle madhara yasiwe makubwa sana, lakini madhara ni makubwa sana kwenye hii Toyota Coaster pamoja na lori.
Sawa kamanda, nini rai yako kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya moto?
Ni watake tu madereva na watumiaji wengine wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali kama hizi, kwa maana kutokwenda mwendo mkubwa, mwendo kasi sana zaidi ya ule ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Kwa mfano dereva huyu Toyota Coaster alikuwa katika mwendo mkali sana, na ndio maana madhara yake pia yamekuwa ni makubwa sana. Angekuwa katika mwendo wa kawaida, madhara yasingekuwa makubwa kiasi hiki. Lakini vile vile waache kuyapita magari mengine kwa maana ya kuovertake bila kuchukua tahadhari, na vile vile wazingatie alama na michoro ya barabarani, kwa maana kwamba pale wanapopaswa kusimama wasimame. Ukiangalia hili eneo la nanenane kuna alama zipo na mpaka matuta yapo, lakini dereva huyu wa Coaster alipita kwa mwendo mkali sana, kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha hii ajali pamoja na kuovertake na hatimaye kuweza kusababisha ajali hii mbaya.
Pole sana kamanda.
Asante sana, asante sana.
Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali. Na hii ni Global TV.